Natusaidia sana askofu, sababu bila pasta huwezi ukafanya kazi vizuri, na tukifanya nao kazi sijaona mizozo, sababu sehemu nyingi mapasta wengi wamekuwa na mizozo, lakini mapasta wetu naona ni watulivu. So nikaribishe assistant secretary, yeye aendelee na program na ndiye atakaribisha askofu.
Asante sana Cluster Chairman, baba wetu askofu mkuu wa dhehebu la African Divine Church, viongozi ambao tuko nao hapa siku ya leo kwa mkutano huu mkubwa, mkutano wa baraka, mkutano wa kupokea maombi. Naomba kuwasalimu salamu za Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unaniona, inua mkono wa furaha kwa sababu baba yetu amefika hapa kuomba na kanisa linaloishi sehemu hizi za Dagoretti. Naomba kuwapa salamu. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Reverend Ruben Ombajo. Mimi nikiwa Assistant General Secretary wa dhehebu hili katika makao yetu makuu. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu kumwezesha baba wetu wa kiroho kuweza kufika sehemu hii kwa mwaliko maalum ili tuweze kuomba pamoja, na hilo ndilo limetuleta hapa, na hilo ndilo jambo kuu siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kushukuru kila mmoja ambaye amechukua nafasi yake kuja hapa na kumlaki baba wetu askofu. Asante sana kwa chief vicars wetu wote 13 na wengine hata zaidi kwa kuandaa ibada hii, ibada ambayo ni tukufu, imekaliwa na askofu wetu mkuu. Maombi yangu ni kwamba kwa kipindi kifupi sana kilichosalia tuweze kuketi, na kwa wale wameketi tuketi polepole, wale wamesimama tusimame polepole, wale ambao wako hapa tuwe wavumilivu kwa kipindi cha muda mfupi uliosalia hapa mbele, ili tuweze kupata baraka kutoka kwa mzee. Asante kwa viongozi ambao tulikuwa nao na kikao jana. Leo sisi hatuna mambo mengi, mambo mengi tuliwapa viongozi wenu, watawapa wakati mtakuwa katika ibada zenu. Maombi yetu ni kwamba cluster ya Dagoretti mnataka kupewa maombi ili muendelee na operations zenu kama cluster. Maombi yetu kama ofisi ni kwamba kila mtu atatii amri ya viongozi mliochagua nyinyi, muweze kufanya nao kazi. Labda kipindi chao kitakapokamilika, nyinyi mtajua muwarudishe ama mchague viongozi wapya, lakini kwa sasa wale walioko afisini fanyeni nao kazi ya kanisa vizuri. Labda kabla nimalizie, kuna wachache labda nitataka waweze kuwasalimia viongozi wa vijana wote ambao wamefika hapa. Kama wewe ni youth region, youth assembly, hebu inua mkono tu, you are important people to us. Inua mkono, just wave so that baba askofu ajue umefika. Kama wewe ni youth assembly huko huko, youth region, wacha nione kwa mkono. God bless you so much. Viongozi wa assemblies ya kina mama wale wamefika vile vile, inuka mahali umeketi, baba askofu ajue uko hapa. Mama assemblies mko? Mama assemblies, are you there? Asante. God bless you so much. Wengine mlikuwa recognized, mwache driver ambaye ametuleta hapa aweze kusema tu Bwana asifiwe, ili nafasi tumpe mzee. Songa hapa mchungaji, songa hapa kwa sababu lazima usikike bwana. Hiyo kazi umefanya ni muhimu, hata mimi siwezi.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Baba yetu askofu, madirectors wote, wachungaji, mama regions, pastors na wote ambao Mungu amewakubalia kuona siku hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi sina mengi ya kusema. Mimi naitwa mchungaji Otena Pastor Samson Kirao, mbarikiwe sana.
Tumeambatana vile vile na afisa anayefanya kazi katika department ama katika kitengo cha registry, wacha pia awape salamu zake.
Baba wetu askofu wa mama regions Ibada hii yote nataka kuwasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina ni Reverend Timothy Aliola. Watu wa kutoka Marimiri, kama mko hapa, mimi ndio sasa kinara ya huko. Asante.
God bless you my brother. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kabla niwalete assistant directors wale nimeona, niko na evangelist kitengo vile vile ambacho ni muhimu katika dhehebu hili, naomba wawape salamu zao. Karibu sana evangelist wetu wawili. Kama kuna mwingine akiwa mahali, naomba uje mbele kwa sababu wewe ni mtumishi wa ofisi yetu kuu.
Kiti chetu ambacho kimekaliwa na Baba Askofu, mareverend wetu, mareverend pastors, youth regions, mama regions na waumini wote wa dhehebu hili African Divine Church, tusalimiane katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Haleluya.
Tumeshukuru kwa umbali Mungu ametuleta, tuko sehemu hii katika muungano wa Oguu. Tumeshukuru kwa makaribisho yenu, nasi tumeingia katika ibada ya Damascus. Tunaanza ibada hapo kesho. Tunawakaribisha tuombe pamoja nanyi.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante Baba Askofu Kirasta ya Dagoretti. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndakayanzi kubabola ilikobo lyako duka Damaska ambi muhole bangeli nasabarindi bose.
Sande.
Jackson Karani.
Baba Askofu, hao wawili ni vijana wangu kule nyumbani kwa region mimi nasimamia. They are my very good sons. Nikiwaona wakileta neno Nairobi najua watu wa Damascus, lindeni ufalme huu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu pamoja na directors wote, machief kasisi, mareverend, ni wasalimu tu. Bwana asifiwe. Ibada kwa jumla ambayo imetengeneza ibada ya leo ni wasalimu tu. Bwana asifiwe. Nashukuru kwa kitengo hiki. Ombi langu ni kwamba tuwe na umoja, tushikane, ni kwa ajili ya ibada ya Bwana isonge viwango vingine. Niko pale Gatina Region, tubarikiwe. Mwinjilisti Kisangi Samuel.
Thank you so much. Assistant Director, kuja. Oh, hatuna assistant director, I confused somebody. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Ubwali Yesu izominywe. Muko na moto? Moto wa Injili. Inua mkono. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Tuko na mwakilishi wa shule hii. Labda kuna mwalimu, kuna yeyote. Tunataka kushukuru shule hii kwa kutupa nafasi hii ya kufanyia mkutano wetu hapa. Kuna mwakilishi yeyote wa shule? Any school representative? Anybody, but whoever is not, whoever might get this message, kesho ambia shule kwamba tumeomba hapa, shule itaendelea kusimama vizuri na Mungu ataelekeza school administration na teaching staff as a whole waweze kufanya kazi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Cluster ni jambo zuri katika dhehebu hili la African Divine Church vile ilivyopitishwa na Executive Council African Divine Church. Na wewe ambaye umeamua kufanya kazi katika cluster hii, mawaidha tulipeana jana, mambo mengi tulipeana jana kufuatana na vile cluster inavyofanya kazi. Tunaomba kwamba wakati tutakuwa katika ibada zetu, wacheni tuendelee kuinua cluster hii iwe mojawapo ya clusters ambazo zinafanya vizuri katika mission yetu ya African Divine Church. Watoto wetu ambao nimeona, nataka kushukuru kila mtu, endeleeni kukuza hawa watoto ili waweze kuwa wakijua kwamba watamtumikia Mwenyezi Mungu katika dhehebu hili la African Divine Church. Bwana Yesu asifiwe. Watoto mnanisikia? Nyinyi ni watu wa maana, endeleeni kukua katika Bwana na Mungu atawainua zaidi. Mimi sitaki kusema mengi, nataka nichukue fursa hii nimlete mzee wetu, baba askofu wetu mkuu wa African Divine Church atuhutubie na vile vile atatubariki kwa matoleo ambayo tumetoa na yoyote yale ambayo tumefanya, ili wakati tutakapotoka hapa tutoke kama tumebeba baraka tukienda nazo nyumbani. Situbarikiwe sote. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, ewe Bwana
Yesu asifiwe. Tunakushukuru Mungu uishie mbinguni. Leo hii ni ishara zako Bwana zitendeke hapa Nairobi. Mkutano huu umeandaliwa kwa heshima yako wewe kama Mungu wetu. Bariki waandalizi, mwenyekiti yako nasi, makuhani wako hapa, wamama makanisa, wachungaji, washiriki na wageni wote. Bwana wameshiriki katika ibada hii maalum, tunawaweka mbele zako, na wewe vile ulivyo Mungu uliye mtakatifu, Bwana uwabariki. Neema yako iguze Nairobi County, iguze Dagoretti, iguze kila mwananchi katika kaunti hii, Kenya mzima. Bwana tunakuomba endelea kuwa kiongozi wetu ndani ya nchi yetu ya Kenya. Bariki rais wa nchi hii Dr. William Samoei Ruto. Bariki wasaidizi wake ndani ya serikali. Bariki walinda usalama katika nchi yetu ya Kenya. Roho wa Bwana upate kutawala. Kumbuka wajane na mayatima, kumbuka wasiojiweza, kumbuka hata wagonjwa kule nyumbani na mahospitalini. Mwenyezi Mungu, kila mmoja apate haki yake ya baraka. Mkutano huu Mwenyezi Mungu tumeanza nawe na tena tunapoenda kukamilisha nawe, baraka zako ziweze kumiminikia kila mmoja wetu. Shule hii ya Dagoretti Mixed ambayo tumekaa ndani Bwana, ni shule inaendeshwa kwa heshima ya watoto wako. Wako ndani yetu ni watoto wa primary school, watoto wa secondary school, watoto wa university, watoto wa ECD center. Mwenyezi Mungu, watoto hao wote ni mali yako. Wasome wawe madaktari, wasome wawe mainjinia, wasome wawe wachungaji, wasome wafanye biashara, wasome walinde makanisa na kuendeleza Kenya yetu mbele. Linda walimu ambao wanashughulikia maslahi ya watoto. Roho wa Bwana tawala shule hii. Wale wanaandaliwa kwa sababu ya mitihani, tuone mitihani Bwana wanafaulu. Sande kwa mwalimu mkuu na bodi yake. Shule ibarikiwe, wazazi wabarikiwe, kanisa libarikiwe, viongozi na kila mmoja wabarikiwe kwa mamlaka na upendo Kristo Bwana mukombozi wetu. Mungu awabariki sana. Amen. Basi nataka nijaribu huu muda umebaki tuweze kugawana hizo dakika vizuri kabisa ili onore buya nguvu kuziembere kuzigasi zindikande sana saa ya kupanga karono.
Upate nafasi ya kuendelea mbele jinsi Mungu amepanga.
Mimi ni mmoja ni mulako basakuru ba African Divine Church
Yeye ni mzee kwa wazee wa Africa Divine Church.
wasobera ndi mwacha mila ni mtumwa.
Ana imani ya kwamba yeye ni mwacha mila. Oyo
Ndasobera ndi nore kibutamaduni wuwo wagota.
amewacha mila.
Nore kabutamaduni wuwo iwe wagota.
Unapoacha mila umepotea.
Kwa hivyo zimila za kutura mwizi ni laga la Nyasaye.
Hii mila tunayotoka ndani ni agano la Mungu.
Zikabila za kumenyimizi zyosi ni laga la Nyasaye.
Hii kabila tunayoishi yote ni agano kutoka kwa Mungu.
Sobe ndio sana Nyasaye yakomba, Nyasaye kanda amanyi bini mwana wewe.
Vile ulivyo Mungu amekuumba, amejua wewe ni mtoto wake.
Ndakuyanzo sana kuduka Nairobi County.
Amefurahia kufika Nairobi County.
Nairobi County African Divine Church ingira muhiga kwa 1960.
Nairobi Africa Divine ingirayo 1960.
Ni muhigo ga kare kabisa, abandu balabe hano kali bakiri kwibulwa da.
Ni mwaka wa kitambo kabisa, hata wengine walikuwa hawajazaliwa.
Ni muhigo ga kare kitambo kabisa.
Ni mwaka wa kitambo kabisa.
Kuli kanisa ili ya African Divine Church
Hii ibada ya Africa Divine Church
ndakogenda hano basali siku sale no munye kudini.
ametembea hapa, wachungaji muombe pamoja na yeye.
Idini hii ni dini yoyo.
Hii ni dini yako.
Idini yogirinde bulahi.
Hii dini uilinde vizuri.
Idini utareka kisunde chingiri mudabe.
Hii dini usiwache giza ingie ndani.
Idini utareka irane nyuma dabe.
Usiwache dini hii irudi nyuma.
Idini utareka bandu bagezarabe dabe.
Usiwache watu wadharau dini hii.
Iyi ni idini irinda risubira lilyo.
Hii dini inayolinda imani yako
Ugisembele bulahi kabisa.
uipalilie vizuri,
Utayanza ichafuki dabe.
usiache ichafuke.
Kwa Nyasaye ayanza madhabahu gega apandwa Nairobi.
Vile Mungu alifurahia madhabahu iwe mahali hapa,
Mulinde madhabahu yaga bulahi.
linda madhabahu hii vizuri.
Shema nolinda Dagoretti Cluster.
Chairman unayelinda Dagoretti Cluster, linda washiriki vizuri.
Ulinde bashiriki babulahi. Abasarisi bamenye Dagoretti Nairobi mulinde bakristo babulahi.
Wachungaji mnaoishi Dagoretti, lindeni washiriki vizuri.
Ingawa karono ndakubanura n'amakosa manene kabisa.
Amepata na makosa makubwa,
Mwakupanga buzaha banene bakwikara na raia mwakoleka bakusingira.
mmepanga tu mahali pa wakubwa, washiriki mmewawacha.
Manene abayo banene bitu.
Hawa ndio wakubwa wetu.
Muswahili abaranga abadhamini.
Swahili ya bora.
Yeah, abayo sponsor ba African Divine Church.
Hawa ndio sponsor lusungu.
Ko breakdown planning committee
Abantu barombo mpangigo,
mutiranira kandi ndo digulinde dawe.
msirudie.
Mwali mulombe kali kwikalize kuba shiriki 200 ndi hasi.
Ngetengeneza washiriki 200 wakae,
Bando yabasola babe banifu kabisa.
wako wazuri, wamekula vizuri, wana nguo nyeupe.
Baadhi ya bulahi. Babe nizingubu zindabu. Nobola mundu ikara murugukia.
Ukiambia mtu kaa kwa hii vumbi, atakuacha wewe peke yako.
Arakoreka muganisa imwene. Ubunda akomanaza bakuje kwikara murugukiye.
Askofu amejua wameogopa kukaa kwa vumbi,
Na ruguchiro maneno lwahonya ADC.
na hii vumbi ndiyo iliponya Edith.
Lakini ngenga yende mpange kwikaliza kanisa in order.
Wakati mwingine naomba mtengeneze vizuri mpango,
Ilindi kwika hala kubita bandu bande obeira.
tukae pamoja kupita watu mbalimbali, watu wako mbalimbali.
Bandu obehale ne hale. Lakini sande kali hobe yao.
Abo anashukuru, anasema hata mahali ulipo maombi itafika.
Wasaba risara idoke hobe yao. Usulize risara ya Nyasaye.
Sikiza maombi ya Mungu.
Nairobi kuli county
Nairobi kama county,
ADC ni kanisa lili sala.
ADC ni kanisa la maombi,
Lizizagile kuba kanisa lili sala.
iendelee kuwa kanisa ya maombi.
Nobe mukristayo wa ADC uyanze risala.
Ukiwa Mkristo wa ADC, penda maombi, penda kutubu,
Uyanze liheganira. Uyanze kobora pole nogosi.
penda kusema pole.
Ni kanisa lyayanza risala.
Ni kanisa inayopenda maombi.
African Divine Church ni kanisa lyayanza risala.
Africa Divine Church ni kanisa la maombi.
Be hano kukwizuriza mangana gene yago.
Tuko hapa kukumbusha mambo hayo.
African Divine Church ni kanisa yayanza risala.
Africa Divine Church ni kanisa la maombi.
Kuwa berwazi mwigeze bakristayo risala.
Wachungaji, kuliseni wa Kristo kuomba.
Irisala ni musingi gobe munene kabisa ku Bakristayo.
Maombi ni msingi ulio imara kwa Wakristo.
Irisala ni ngawe benene kabisa ku bana ba Nyasaye.
Maombi ni ngao kubwa kwa Wakristo.
Irisala lulinda abakristayo bamenye mu maganisa.
Maombi ndiyo inalinda Wakristo wa Mungu.
Saba viongozi n'abakristayo bose
Anaomba viongozi na Wakristo wote tulinde kanisa hili kwa maombi.
balinde libugana ili mu lisala. Kwena maganisa gabe n'emirembe ne usalama.
Kanisa hizi ziwe na usalama.
Kwena mizozo mu makanisa da.
Hatutaki mizozo kanisani.
Saba abakristayo bose hose ambe
Anaomba Wakristo wote mahali mlipo, makanisa iwe na usalama.
makanisa gabe n'emirembe. Kwenya burwani mu makanisa dabe.
Hatutaki mapigano kanisani.
Kwena migawanyiko mu makanisa dabe.
Hatutaki migawanyiko kanisani.
Usalama kwa mwanadamu ni kendo kiwe kinene zaidi.
Usalama kwa mtu ni mambo yaliyo mazuri.
Usalama muli kanisa ni kendo kiwe muhimu zaidi.
Usalama kanisani mambo mazuri kabisa.
Kusaba abosi bamulinda amakanisa
Anaomba wote wanaolinda makanisa
n'abakristayo bambe mu makanisa
na Wakristo mlio mahali hapa,
mulinde makanisa n'emirembe.
lindeni kanisa salama.
Abana nende vijana mu makanisa n'abantu babe muhimu.
Watoto na vijana ni nguzo muhimu,
Mutabareka enyuma mu mipango jenyu da.
msiwawache nyuma kwa mipango yenu.
Kwena vijana y'abana bana babirukire muri kanisa munone babe bana batakatifu.
Tunataka vijana na watoto walelewe mahali hapo wakiwa watakatifu,
Bamenye muri kanisa ni babe bana babe ne discipline bendahi.
wakae kanisani wakiwa na heshima iliyo mzuri.
So narakuba urahi bana be makono gitu kuli birwazi.
Watoto wasiwe kanisani kwetu kama wachungaji sisi,
Babana bonekere mu makono gitu kuli abirwazi.
na watoto wapotelee kwa mikono yetu kama wachungaji.
Iyo ni lawama ebe enenene zaidi.
Hiyo ni lawama kubwa kabisa.
Kumbola abana babe ni mirembe, bana balinde obulahi.
Askofu anasema watoto wawe salama na wawe vizuri, watoto waende shuleni, waende ECD sasa, waende na primary, waende university.
Bana bazi mu sukuru, bazi mu ECD, bazi primary school, bana bazi mu universities, bana basome bazi pakengerekaira.
Watoto wasome waende mpaka ng'ambo.
Abana balinda idini iyi.
Watoto watakapolinda dhehebu hili,
Tareka abana banyangane dda.
tusiwache watoto wahangaike.
Mbe abebuli balahi, mbe viongozi balahi.
Muwe wazazi wazuri.
Zitalanda ziwe zinyingi mbana yaba.
Vipawa ni vingi wa watoto.
Bana yaba bene zitalanda zinyenene zaidi mudini.
Watoto wana vipawa vingi katika dhehebu hili.
Nikutapalilia vipawa hivi na kudake abayinziri kudini iko.
Rindi vihanu hivi.
Tutakosa viongozi kwa dini hii.
Saba abibuli, saba viongozi, saba ligari abosi bamulinda amakanisa.
Anaomba wazazi, viongozi na wachungaji wa kanisa,
Zi programs z'abaana mu makanisa, pastors mutareka zikuze dabe.
mipango ya watoto msiwache ikufe.
Kobe nizi ibada z'abaana Sunday schools,
Tuna ibada ya watoto Sunday school,
mulinde bulayi Sunday schools zikole igasi mu assembly zinyu.
muwangoje wafanye vizuri katika makanisa lenyu.
Likanisa lya African Divine Church
Dhehebu la Africa Divine Church
kwayanza kuhira abiongozi basalisi bitu transfers.
tunapenda kupeleka wachungaji transfers.
Saba abashiriki ba Nairobi County,
Anaomba washiriki mnaokaa Nairobi, wachungaji mlio nao,
Pastor wa Mbena yoyo, kasisi wa Mbena yoyo, mulinde bulayi yaiza mmunyi kulinda likanisa la Nyasaye.
asisi mlie na yeye, mlinde vizuri. Amekuja wenyu kulinda kanisa,
Mutareka birwazi wa transfer banyanganire mu makono genyu dabe.
msiache wachungaji wa transfer wahangaikie kwa mikono yenu,
Mushirikiane nabo mu nzira ebe ndahe.
muwalinde kwa njia mzuri.
Namune abirwazi bamuziza transfer,
Na nyinyi wachungaji mnaoenda transfer,
namune kandi mbe nende discipline.
nanyi tena muwe na heshima.
Tazia muri kanisa uziko bomora likanisa da.
Usiende kanisani tena ubomoe, hapana.
Uzi muri kanisa uzi kwirwaza evangeli.
Enda kanisani, hubiri Injili.
Uzi muri kanisa uzi kuleta maendeleo.
Enda kanisani, lete maendeleo.
Utaza kuleta mzozo huwazi uhamisho da.
Usilete mzozo na umeenda uhamisho,
Uraba nuono nyamara gituga transfer.
utakuwa unaharibu sheria ya transfer.
Ku viongozi bose babe mu uhamisho, mbalinde bulahi, mbalinde bulahi, nabo birwaze bulahi.
Viongozi wote walindeni vizuri, walindeni vizuri, nanyi mhubiri vizuri,
Mutareka bananganire mu makanisa genyu dawe.
msiache wahangaike ndani ya kanisa lenu,
Mutareka bagendeza ku birenge Nairobi bakora egasi y'omwami dawe.
msiache wakitembea kwa miguu wakifanya kazi ya Mungu.
Mbasafirishe silingana lyenya,
Wapatieni transport,
itakuwa ni jambo ibe bulahi zaidi.
gharama mang'ana malai kabisa.
Makanisa ga Nyasaye kwigiza matoleo.
Ndani ya kanisa la Mungu tunafundisha kutoa.
Matoleo gamutuza mu makanisa yaga gabe muhimu kuleta zingabe maisha genyu.
Kutoa tunayotoa kanisani ni muhimu kuleta baraka.
Kigira lingana la Nyasaye libora
Biblia inasema
Methali 3:9,
Mithali 3:9,
utumikire imali yetu kulinda lingana la Nyasaye.
tumikia mali yako kulinda kazi ya Mungu.
Utumikire imali yetu kubirukiza lingana la Nyasaye.
Tutumikie mali yetu kuendesha kazi ya Mungu.
Kunobe mukristayo mu ADC karuno kuziza kumala muhiga.
Ukiwa Mkristo ndani ya ADC, tunaenda kumaliza mwaka, haujapeana kipawa, haupeani fungu la 10, hautoi ujenzi,
Ibogere kuhana kehanoda, ibo hana fungu la 10 da, ibo hana ku ujenzi da. Bandu batuza bindi muri kanisa la Nyasaye na ibi no henza noganaga bononya imali yabo.
watu wanatoa vitu kanisani, wewe unaangalia tu unasema wanaharibu.
Bononya imali yabo daye batanga kanisa la Nyasaye.
Hawaharibu, bali wanatengeneza kanisa la Mungu.
Luwa inginga iduka batanga kubuna
Wakati utafika wa mavuno, utaanza kusikia wivu ndani yako.
basi utangiri balolera ichuki. Nobe mukristayo muri kanisa la Nyasaye wige gutuza, utuzire Nyasaye.
Ukiwa Mkristo ndani ya kanisa la Mungu, jifunze kutoa, tolea Mungu,
Linda likanisa la Nyasaye litaba nogehiru dabe.
linda kanisa la Mungu lisiwe na upungufu.
Na ororosa Nyasaye mwene arakulinda.
Utaona vile Mungu atakuinua.
Klasa ya Dagoretti mwakutara kindu mwena maendeleo.
Sasa Dagoretti, mmeguza kitu, mnataka maendeleo.
Na birwazi kwari mu komiti mugoroba kwakumuloma mangana gabe manyingi.
Wachungaji walikuwa kamati jana, wamezungumza mambo mingi.
Nziranira kandi lingana kalilara da.
Askofu atarudia mambo mengi.
Abirwazi mangana gakomolomi muhire ku bashiriki
Wachungaji alizungumza mambo. Baba askofu anasema mpelekee washiriki ndani ya makanisa lenyu.
maganisa genyu. Muzikomiti zose muzizamu
Yale kamati mnazoenda ndani, pelekeni yale askofu aliyowaambia jana, yale maendeleo mliyosema.
muhire mangana gakwakomoloma mugoroba. Maendeleo gamwakobora kwena korole nigekoleka.
Askofu anataka aone ikiendelea mbele,
Kwena korole ebintu byose bizagila imbere.
hizo kazi zote zikienda mbele.
Kumuzizagile kuba abatakatifu mu nyumba ya Nyasaye.
Endeleeni kuwa watakatifu katika nyumba ya Bwana.
Nemaliza alimuroma lyange
Askofu akimaliza mazungumzo yake,
malizira mu kitabu cha Matendo 16.
Vikorwa 19,
Isafari ziri sara ly'abaana ba Nyasaye.
safari ya maombi ya watu wa Mungu.
Ndaraibe kuli nomula ku baana ba Nyasaye.
Anaona wewe kama mmoja wa watoto wa Mungu,
Genyekana umanye ube ku safari ya Nyasaye mwene yakuwa.
ujue uko kwa safari ambayo Mungu alikupa.
Genyekana umanye ube mukristayo igasi yogendiza iyo Nyasaye yakuwa ogegendize.
Ujue ikiwa Mkristo, kazi unayotembeza hii Mungu amekupa uitembeshe.
Elimena lyomena iliyo genyekana umanye Nyasaye yokugendiza nokumenya.
Maisha unayoishi haya, ujue Mungu ndiye anakutembeza na unaishi.
Nyasaye yamuloma na Paulo.
Mungu alizungumza na Paulo akamwambia, wewe ni Wangu Nakutuma unitumikie.
Nawola Paulo, ibe ni mutumikire wange, Nangutuma uze kundumikira. Paulo yali mutumikiri wikwituza.
Paulo alikuwa mtumishi wa kujitoa.
Wala igasi ya Nyasaye ifaule, mpaka obe mchungaji wikwituza, mpaka kandi obe mukristayo wikwituza.
Unapoona kazi ya Mungu iende mbele, uwe mchungaji wa kujitolea, Uwe Mkristo wa kujitolea.
Wakwituza namna hiyo, Nyasaye kandi alola asogenda.
Unapojitolea hivyo, Mungu anatazama jinsi unavyotembea.
Amanya ndimbe hano na jemedari wange, kugasi yange yosi yakola, sinala kuba kuno bugeheru dabe.
Jua hapa niko na mtu wangu, kwa kazi yangu yote ninayotenda sitakuwa na upungufu.
Ling'ana Nyasaye libola, Paulo yatumwa na Nyasaye mu muji gwa Galatia.
Evangeli yenyewe Biblia inasema Paulo alipotumwa na Mungu katika mji wa Galatia,
Paulo yakola miyinzi gibe midinyu,
Paulo alifanya mabilio migumu,
yagenda ligenda libe lidinyu.
Alitembea matembezi yaliyo magumu.
Evangeli ebola, wa Nyasaye yamala kumuchagula akole miyinzi jije, yamutuma azi mu rugendo, rugendo rutamanyikani aziza haidabe, lakini kigira abe n'umwami, Paulo yatwa naze mu rugendo irwo.
Biblia inasema wakati Mungu alipomchagua afanye kazi yake, alimtuma ile katika safari, safari iliyosunyika kwa sababu ako na Mungu. Paulo aliondoka.
Evangeli ebola, mu kibala cha Asia, Paulo sahebwa buyangu ilwaze weneira, yatengerwa buyangu bwe yaziza kuzia esafari y'imitume ba Nyasaye.
Biblia inasema wakati alikuwa Asia, hakupewa nafasi ya kuhubiri, alitengewa nafasi alipokuwa akienda kwa safari ya watumishi wa Mungu.
Abelwazi mbatazama kuli munekani ni mitume,
Askofu anaangalia kama watumishi,
wamama mulola kuli munene mbe mitume, izigasi zyabikwa ku mabega ginywizi, mune kandi mbe mitume.
wamama naona kama watumishi. Kazi iliyopelekwa katika mabega yenu, nyinyi ni watumishi.
Kulwobe mitume, tumikira likanisa Nyasaye bulahi, Kasula Nyasaye nakutumi dawe, kigira hakutuma hosi, abeza n'amaizi ngabe zizo zibeyo.
Wakati uko mtumishi, fanya kazi ya Mungu vizuri. Wakati Mungu amekutuma, mahali anapokutuma pote, anajua baraka zako ziko.
Paulo yasimuka paka Galatia.
Paulo aliondoka mpaka Galatia.
Wayaza Galatia, ing'ana Nyasaye lyambola, uremeda imbere mu rugendo lulwo.
Alipofika Galatia, kwa neno la Mungu lilimwambia, uko mbele katika safari yako.
Yamala natwa Galatia naza Ichoba.
Alitoka Galatia kaenda nje.
Evangeli yebola, siyamala kwingira Bethania dawe, kigari buyangu bwibasi bwali bwakubikwa hena hana dawe, yazizagila kuzya imbere, naza paka mutauni irangwa Troa.
Biblia inasema hakukosa kuingia Bethania. Nafasi yake haikuwa imefika mahali pale, aliendelea mbele, Alifika katika tauni akiwa Troa, Mungu alimletea maono.
Nawe Troa ila, Nyasaye yamuletera amaroro, amaroro. Ngotokumanya iwe ku maroro kweli?
Unaona maono kweli? Wewe unaona kweli?
Yesu izo binywe.
Amen.
Amaroro.
Maono.
Abasalisi batangiza idini y'emihiga gyene gira,
Wachungaji walioanzisha hii ibada kitambo
bali bandu bilisubira n'amaroro,
walikuwa watu wa imani na kuona.
Basara basigama hasi kabisa mu ruguchero,
Walikuwa wanaomba wakipiga magoti kwa
bali kunende busitarabu bwosi kuli kunyika rono da, Midoga ja kugendera miji aho bagendera kali midoga da, Bebekaza kala ni kiguna njia,
Hawakuwa na starehe yoyote. Hii magari sio tunatembelea, walikuwa na akala,
bagenda Mbale paka Kisumu,
wanatembea kwa miguu kutoka Kisumu mpaka Mbale.
Mukawangwaremo, banga mzee Liloba, nohenza kulona kumana niye atangiza Nairobi
Hapa Kawangware, Mzee Loba, ukiangalia Mzee Loba huwezi jua ndiye alianzisha hapa.
Yabe kuchigana na mino gabiri bizahambire,
Amebaki na meno mbili tu hapa mbele,
nayenzela idini
akifanya kazi katika hii dhehebu.
Na ibo kile kwenzela ndio da,
Na we bado uko na meno yote.
Pasa iwe uzi mugoroba,
Pasa umekuja jana jana hii.
Mama lijo ni munu mwakoze mugoroba.
Hicho ni jana jana hii, bado mko na meno.
Paulo nawe Troa,
Paulo akiwa Troa, maono ilikuja kwake,
maroro gamuzira, naza nahambana nende Timoteo,
akaenda akakaa pamoja na ndugu Timotheo.
yanyola Timoteo natawe mundu wamana likanisa Nyasaye,
Alipata Timotheo hajajua neno kabisa, akamwambia Timotheo, nimetumwa kwako tufanye kazi ya Mungu.
nabola Timoteo, ndakutuma kwibe, kwiyinzira igasi y'umwami, Bamana nibarondekana ndio, nibazya paka Makedonia, Igasi yabo bahambana kusukuma muyenzi gwa Nyasaye,
Walifuatana hivyo, wakaenda mpaka Makedonia. Kazi yao walikaa kwa ushirikiano kwa kazi ya Mungu.
Nenana ibe kandi obe nende lisobera kugasi ya Nyasaye yakutuma okole, ibe kandi usukume igasi y'umwami, Utaba mchungaji ukuruha dawe,
Wewe uliye mahali hapa uwe na imani kazi ya Mungu aliyokupa endelea kuendesha kazi ya Mungu. Usiwe mchungaji wa kuchoka,
utaba mchungaji wa kulalamika dawe.
usiwe mchungaji wa kulalamika.
Bibazi bala bakora igasi Nyasaye nibaliraza budiku pe mbasope.
Wacheni kulalamika wachungaji, kurirarira,
Ndakuze muri bugana banendi bulaimba Oya.
hawajanipatia kitu. Ninatembea.
Umanye likanisa likukutuma mulla,
Kanisa nayotumwa tena wa mchungaji
amwabo babe muta,
Brother hayuko, your uncle hayuko,
ngozo babeyo ta, bakukutuma mu mataifa.
Tumekutuma kwa mataifa.
Yesu izominywe.
Amen.
Kwakukutuma ku bandu ba Nyasaye.
Amekutuma kwa watu wa Mungu.
Uzi kubagirung'anya muri bali abo.
Endo wabadilishe katika nia zao,
Basengere nende lagala Nyasaye.
wasimame na agano la Mungu,
Kuba be ndugu na dada yako.
wawe ndugu na dada. Sasa ndani ya Kristo.
Kunozi mbandu bageni talalamika mba chingana zagala hano sana.
Unapoingia kwa wageni usilalamike.
Makanisa gaba mutuma muyaga.
Makanisa wanaowatuma ndani
Kumanyiga benende changamoto nyingi.
yako na changamoto mingi.
Nozeza muri kanisa fulani.
Unapokaa kanisa, huyu anasema hii ni ya
Oya wala ili ni lyange. Nozi haro ya wala ndatangiza.
mimi ndio nilianzisha.
Nokora miyenze ga wala ibe ni waha.
Anakuuliza wewe ni nani?
Mama assembly wa makanisa imo.
Mama assembly wako katika hizi mada hizi.
Bahenza bilwazi muni.
Wanaangalia wachungaji kwa macho. Kama ikienda kuweza.
Nutabene ngoro pasa uliruka.
Kama hauna nguvu utatoroka. Mchungaji ujipe.
Kuingira mukiriyango bakohezi mmoni.
Unaingia tu kanisani, macho ndio hiyo.
Ili kanisa ili kunyyo kwatangiza pasa.
Sisi ndio tulianzisha mchungaji.
Wakutumia no.
Naye alikutuma hapa. Ai, mama assembly.
Mama assembly obena hakika eyo na assembly yoyo.
Kabisa, hiyo ni yako.
Wamana kukalilova yatangiza karona behale kabisa.
Loa mzee Loa alianzisha, lakini saa yako na meno mbili.
Mutakora ndio birwazi dawe.
Msifanye hiyo wachungaji hiyo.
Kuja kutuma birwazi mushirikiane nabo.
Askofu anaomba, anatuma wachungaji, shirikiane nao, mlinde au vizuri.
Mulindane nabo bulahi. Ili ahadi ya Nyasaye idoke kutimizwa.
Kazi ya Mungu itimizwe.
Paulo yazidagila ne safari yeye.
Paulo alienda na safari yake, alitoka Troa
Bamana batrotroa nibanza paka Neopoli.
akafika Neapoli, akapita Neapoli akaenda mpaka Filipi.
Babeta Neopoli. Banja paka Filipi. Nyasaye yabatuma mu safari era.
Wakati Mungu alipotuma safari,
Si yabatuma bagende mu kibala dawe.
hakuwatuma watembee tu.
Tuwawe mirwazi namna hii Nairobi.
Ukiwa mchungaji Nairobi, Mungu anajua nafanya kazi Nairobi, anajua wewe ni mchungaji Nairobi, anataka kukutana watu wake
Nyasaye amanyo yinzira Nairobi. Nyasaye amanyo mirwazi Nairobi. Nyasaye yenya wagane n'abantu bebe Nairobi. Ugirwanira ulinda abantu bebe Nairobi.
na watu wake Nairobi.
Akoleka kubuza dawe.
Mungu hawezi kuacha, atakulinda, atakulinda.
Kuduka kulinda hosotira. Tabakuna wasiwasi yosi dawe.
Usiwe na wasiwasi. Ndiviki.
Iwe linda assembly ndala no wiruka.
Wewe kuna assembly moja unatoroka,
Kasisi linda assembly 10 no wiruka.
kasisi assembly 10 unatoroka,
Na kwinzizi assembly zerufu zibaga na mbulindi.
na askofu assembly 3,000 atatorokea wapi?
Nanziruke hei.
Na ni wewe tu hivi.
Idini nanzi mune kofia yaye.
Ataenda wapi na hii dini kofia yake?
Abangali bishe kweli.
Hawezi.
Abagani mna ai we niba wako hizo idini yoyo.
Kama umeangusha yako wewe mwenyewe angalia mahali penye tengeneza.
Ibi mwene ohenze usia. Ukuduka kolombe. Kuduka kolombe.
Romba pastor chief wesiro mbiriju romba.
Tabiza birwazi okutamana makanisa gandi gabe malayi gabe malayi. Nomba lili uli belle.
Usiwe chungaji kutamani dhehebu zingine, tengeneza yako iwe mzuri.
Una uwezo bukulomba likanisa libe lilayi.
Obeno bonari wa kutengeneza kanisa iwe mzuri.
Wa Paulo baduka
Wakati Paulo alipofika
Filipi bagana na mama okola biashara.
Filipi, alikutana mama anayefanya biashara.
Evangeli mulanga mama Ludia.
Biblia inamuita Mama Ludia.
Bagendeza lingana lya Nyasaye.
Wakati alipotembeza neno la Mungu,
Ludia yisunda himbe ya Paulo na Saila bali.
Ludia alisonga karibu mahali Paulo alikuwa,
N'abahuliza kabisa banga Timotheo yao.
akawasikiza polepole hawa
Naula lingana Nyasaye lingira mwoyo.
wakilisikiza neno la Mungu linaingia, akawaambia,
Yaruha n'ababola. Gamoroma yagondola girigari.
yenye mnasema ni mazuri.
Evangeli itara mama Ludia.
Biblia inataja Mama Ludia,
Kuli mama abe tajiri.
mama aliyekuwa tajiri sana, mama aliyekuwa na nguvu,
Mama abe nende uwezo. Mama yamana biashara.
anayejua biashara,
Akola gasa Nyasaye budi kula mbaso.
anafanya kazi usiku na mchana.
Evangeli ebola.
Biblia inasema walianza kumhubiria Paulo na Sila na Timotheo,
Bamana bahubiria Ludia. Paulo na Sila nende Timotheo. Lyena lyabo bene badukire Ludia.
lengo yao kufikia Ludia.
Nyasaye yenya badukire ku mama Ludia.
Mungu alitaka wamfikia Ludia.
Naye kandi lwobe milwazi ndio.
Wakati wao ni mchungaji, Mungu alikutuma kwa watu wake.
Nyasaye yabatuma ku bandu bebe. Bala bamanya lingana lilye.
Wengine wamejua neno, wengine hawajui neno.
Bandi bakira kumanya lingana lilye. Nyasaye yenya mudukire bakira kumanya lingana lilye.
Mungu anataka mfikie wakajua neno, wasikie neno na mambo mazuri,
Bahulize lilwaza n'amang'ana malayi. Nabo kandi bagumire mang'ana malayi ga Nyasaye.
nao wasikie mambo mazuri ya Mungu, nao tena wabadilike na mioyo zao, wajue Yesu anaweza.
Nabo kandi bagirangane mu myoyo gyabo. Bamanya ni kweli Yesu ni Bwana. Evangeli ebola.
Biblia inasema
Mama Ludia yanyenyekea.
Mama Ludia alinyenyekea, akasonga karibu na watu
Yesu himbe abajumbe ba Nyasaye bale. Yali nakiri kumulangala Nyasaye.
Alikuwa hajajua,
Siyala kuni tajiri dawe.
hakuangalia utajiri, Hakuwa ni mama aliye na uwezo, Alinyenyekea.
Siyala kuni mama wena uwezo dawe. Lakini yanyenyekea. Abilwazi munyenyekee.
Wahubiri
Abakristayo munyenyekee.
Washiriki
Kamenya mu nyumba ya Nyasaye.
Usiishi katika nyumba ya Bwana na mambo ya kujigamba.
Kwigambagamba dawe. Kamenya mu nyumba ya Nyasaye.
Usikae katika nyumba ya Mungu na kiburi ndani yake.
Ni kiburi dawe. Kiburi icho ni kidamanu.
Kiburi ni mbaya.
Kiburi icho ni kidamanu.
Kiburi ni mbaya.
Leka Nyasaye mwene akuongoze.
Wacha Mungu akuongoze.
Leka Nyasaye mwene asingire na ibe.
Wacha Mungu asimame na wewe.
Ludia yamala nabogolera Nyasaye.
Ludia alichukua neno la Akawaambia kina Paulo,
Nabola banga Paulo. Niyo ulanda kudukira kwingana ili.
kama mnaona nafaa kwa neno hili,
Sabande kalina mune musale.
naomba hivi hata nyinyi mniombe,
Makande muzininze yengo wange.
muende na mipaka nyumbani
Muzikande kusala yo nukulyayo.
muende kuomba huko na kukula.
Igasi yakokola Nyasaye.
Kazi nayofanya ya Mungu
Kuza kugenda za Nairobi makusudi dawe.
Umekuja kutembea basi
Nyasaye akutuma Nairobi ni sababu.
Mungu amekutuma na kisababu.
Kowe Dagoretti ni sababu.
Uko Dagoretti na kisababu.
Kowe Dagoretti ni sababu.
Uko Dagoretti na kisababu.
Kowe Miwazi ni sababu.
Uko mchungaji na kisababu.
Kwena egasi ya Nyasaye ibendahi.
Tunataka kazi ya Mungu.
Kwena makanisa ga Nyasaye gabe malahi.
Tunataka kanisa la Mungu liwe.
Kwena idini y'umwami ebendahi.
Hii dini ya kazi ya Mungu.
Kwena kole bandu bose babe mumakono getukule bilwazi.
Watu wanakaa katika mikono
Basasali ku bilwazi bubwo ibirabe kuli
Wakibarikiwa kwa mikono yenu.
Kwena kole bandu betu bageherwa da.
Hatutaki kuona watu wako Mungu.
Kwena kole kila saina geherwa da.
Kila saa
Kwena kole bandu ba Nyasaye bageherwa da.
Watu wa Mungu
Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Bwana.
Kristo
Ludia alikiri.
Ludia akasema Yesu Wewe uliye mahali hapa.
Nabola Yesu ni Bwana. Kuna ibikanda obe hano. Ibikanda obe hano.
Wewe uliye mahali hapa.
Obe hano ni mwana wa Nyasaye.
Uko hapa mtoto wa Mungu.
Okiri kumana somenya dabe.
Haujajua vile Mungu anakujua.
Lakini Nyasaye amanyi somenya. Kwena kutumira sara wabeyo.
Nataka tutume
Kwena kusala hala na ibe.
Nataka tuombe na Nataka tuombe na Tuko na imani.
Kwena kusala hala na ibe. Bene nisubira. Igala Nyasaye lidoge kuibe.
Ifike
Na ibikanda udoge kuhona.
Upone kabisa.
Wacha wasiwasi ndani yako.
Reka singanakandiri wasiwasi mulizwe.
Muligenda lya Paulo nanga Timoteo nanga Sila.
Kwa matembezi ya Paulo
Evangelii zakubola mu chapter 16 yenaira.
Biblia inasema ndani ya chapter 16
Babita kandi habundu habasala.
walipita mahali wanaomba,
Nibanyora mwana mukana mukuzuzu.
walipata msichana mdogo.
Mwana mukana uyo abandu bamutumikira kubikamu amajini.
Huyo msichana mdogo watu walikuwa wanatumikia kuweka ndani majini ndani yake.
Hii dunia ukae chonjo kabisa.
Kibali kiwikali mno bemeso.
Wogenda ndio taganaga na bandu bose wayanza dawe.
Unapotembea usifikiri watu wote wanafurahia.
Wamenya burayi taganaga na bandu bose wayanza dawe.
Unapoishi vizuri watu wote hawafurahii.
Ichai yonyweza asubuhi tayanza bandu bose wayanza dawe.
Chai unayokunywa asubuhi usione watu wote wanafurahia.
Wotulaga nosamula.
Unapotaka ukitembea ukienda kazi, watu wengine wanaleta mambo nyuma yao.
Bandi barasabisara inyuma wowo. Bandi bamona inyuma wowo.
Wengine wanasengenya,
Bandi bamona mamangana madama inyuma wowo.
wengine wanazungumza mambo mabaya mbele yako.
Mukana uyo abandu bale babikamo ya majini.
Huyo msichana watu walikuwa wameweka mapepo ndani.
Paulo na Timoteo babita baja kusara.
Paulo na kina Timotheo walikuwa wanatoka.
Mukana uyo yabalonda.
Huyu msichana aliwafuata.
Abola yona bandu ba Nyasaye.
Ni watu wa Mungu, simameni mniombe.
Singirikani na inze musale. Lakini matajiri bale babikamo ya majini.
Wale watu walikuwa wameweka ndani yake mapepo hawakutaka, walitaka endelee kuwa mjinga mjinga, ayangaike, awe mgonjwa, akopote, lakini hao waliomba kwa imani.
Sibenya mwana oyo abe mulayi benya mwana inga inge anyangane alwale agote, lakini yabo nibalira kwimali. Wamenya mukibala muno Nairobi.
Unapoishi hapa Nairobi,
Nairobi makanisa zama nyingi,
Nairobi madhehebu ni mengi,
lakini wikale nobe chonjo.
Kaa ukiwa macho,
Utareka mwana wa Nyasaye nyuma da.
usiwache mwana wa Mungu nyuma yako.
Genderaza muri kanisa ili nosala Nyasaye.
Tembea ndani ili dhehebu la ADC ukiomba.
Byosi bawena mudini emo.
Yeyote unayotaka mahali hapa, kama ni kazi utapata, kama ni nyumba utapata, kama ni gari utapata, lolote unalotaka utapata.
Nebe igasi uranyola. Nebe nyumba uranyola. Nebe mudoga uranyola. Byosi bawenya uranyola. Kebeho kagera Nyasaye kukuba dawe.
Hakuna jambo lisilowezekana yote Mungu anaweza.
Iyi ni nyumba ya Nyasaye. Ibanga yabora.
Biblia inasema huyo msichana
Mukana yahona. Paulo na Sila babika kwa makono mwana oyo namala kohona.
hadi Paulo na Sila walipomuombea, huyo alipona, majini yaliyoishi ndani yake.
Amajini gamenya mwiye. Ibanga yebora.
Biblia inasema
Gamanani ga
Usingiri kusi. Singira obe.
Tusimame sote,
Pandishwe juu zaidi Yesu anaweza.
tusimame sote. Menya kusali. Mbele lisubira na ibe urahona.
My Lord.
Mbele lisubira urahona.
Bwana imani wasipokuwa na imani utapona.
Mbele lisubira urahona.
Usipokuwa na imani utapona.
Mbele lisubira bujuku bwakalolo urahona.
Siku wa leo unapona.
Mbele lisubira mugamba gwa mugamba uragenda.
Yesu anatembea.
Egasi yowe nayo uragenyora.
Kazi unayotaka unaenda kupata.
Ifamily yoyo irabanyamire.
Hiyo familia yako itakuwa salama.
Yasaba byokora ibyo.
Kazi unayofanya hiyo Mungu anaisimamisha.
Nyasaye arabisingiriza imara. Abeho shetani okulonda dawe.
Yule wa shetani kufuata.
Wakuduka Nairobi County.
Yesu anakuinua, anakuweka huru.
Wakuduka Dagoretti. Wenda kusale halana iwe.
Tuombe pamoja,
Utaleta kumwoyo dawe.
Yesu anaweza.
Obemuganisa y'umwami Nyasaye.
Kanisa la Mungu.
Obemuganisa irisara.
Unaenda kanisa la Mungu.
Obemuganisa irisubira.
Unaenda kanisa la imani.
Utaleta kumwoyo dawe.
Toka na Yesu
Nyasaye asengera na iwe. Nyasaye azagira kukulinda. Urairabikandara iyo. Ona Nyasaye akolende. Ona Nyasaye subenya. Ona Nyasaye bino mwana wewe.
Amekuonekana.
Ona Nyasaye bino mwana wewe. Ona Nyasaye asengera na iwe. Ona Nyasaye akuongoze. Ona Nyasaye asengera na iwe. Ona Nyasaye bino mwana wewe. Ona Nyasaye bino mwana wewe. Ona Nyasaye abene inyuma. Ona Nyasaye asengera na iwe. Ona Nyasaye akuongoze. Ona Nyasaye asengera na iwe. Nyasaye akutukura iwe n'umugisha. Shenga imana kwa sababu wanadamu wasikutishe. Yasa Nyasaye kayoneke dawe. Nyasaye akutukura ibintu byose. Nyasaye akutukura ibintu makanisa. Nyasaye akutukura ibintu vijana. Nyasaye akutukura ibintu Nyasaye akutukura ibintu bishimwe. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu. Uponyaji wa neno lako. Uponyaji wa wazee. Uponyaji wa vijana. Uponyaji wa wageni. Uponyaji wa wachungaji. Bwana, simama na kanisa hili. Iliweka madhabahu yako ndani ya Nairobi County. Na wewe Bwana, endelea kuleta uponyaji. Ili AIC Nairobi mzima. Bwana, iendelee kwa sababu ya amani na upendo wako. Asante Yesu. Wakumbuke wajane, wakumbuke mayatima, wakumbuke wasiojiweza, wakumbuke wenye riziki, walio na njaa, kule Isiolo, kule Mandera, kule Garissa, kule ukame, Bwana wakumbuke kwa vyakula, Bwana wakumbuke kwa shida mbalimbali, ondolea yale maovu ili Bwana tunasema ni asante. Asante Yesu. Asante Bwana. Yesu.
Thank you, my Lord.
Asante Bwana.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Asante Bwana,
Aliponichia
asante Yesu,
akae moyoni
asante Bwana,
sina
asante Yesu, asante Bwana.
nina mwanga pia kwa Yesu anayenijua amani moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe kwa sababu yeye amani moyoni mwangu kwa Yesu
Order.
Mwokozi wangu,
Order.
sina shaka
Thank you, Lord. Thank you, your name. We glorify your name. We honor you, Lord. We honor you, our Lord.
Tunakushukuru Mwenyezi wetu Mungu.
Yesu
Tazama Bwana, tuko ndani ya mji wa Dagoretti. Dagoretti ni mji ulisema ya kwamba tusafiri miendo mrefu kama Paulo na Sila na Timotheo.
Mfalme, O Jehova,
Bwana, tulete neno la uponyaji hapa Nairobi. Ndio hawa makuhani Bwana wa mishonari uliopanda katika kaunti ya Nairobi wamekukaribisha katika mji huu, tunasema ni asante.
thank you Lord. Baba, Mfalme, asante Baba,
Kila stahi ya Dagoretti Bwana uilinde, wachungaji wa Dagoretti Bwana waongoze, kila stahi hapa Nairobi itawale.
Jehova, Ongoza, tawala Baba,
Roho wa Bwana, shetani mbele yao uondoe, vitisho mbele yao uondoe, uoga mbele yao uondoe. Wewe ni Mungu uishiye mbinguni, hakuna jambo laweza shinda wewe kufanya.
Jehova, Yesu,
Ulileta uponyaji, Ludia akaokoka.
Mfalme,
Ukaleta uponyaji, majini yakatoka ndani ya mtoto.
Yesu,
Ukaleta uponyaji, watu wakapokea neno. Roho wa Bwana tawala Nairobi. Roho wa Bwana tawala kila sahihi. Roho wa Bwana tawala watoto wako. Shetani uondoe, shetani uondoe, magonjwa uondoe, magonjwa miguu na migongo uondoe. Tunajua shetani anyemelea kanisa kwa watoto wako wapate ugonjwa wa miguu na migongo, hawawezi wakatembea kwenda makanisani, hawawezi kutembea kufanya biashara, hawawezi kutembea hata kwenda kukuomba.
Mfalme, Jehova Baba Nairobi Baba inua tawala Baba wangu, Jehova yule mfalme.
Unasa magonjwa ya migongo na miguu katika jina la Yesu uondoe, katika jina la Yesu uondoe. Watoto wako wawe na neema.
Amen.
Wako hapa watoto, Bwana ni mali yako.
Jehova yule mfalme,
Nairobi mzima tunakuhitaji.
Baba, Mfalme,
Nairobi iwe na amani. Uliumba Nairobi ukajua Nairobi itakuwa ni mji mkuu wa Kenya.
Baba,
Mji huu Mwenyezi Mungu unakalisha makabila ya Kenya, na ndio sababu tunaombea Nairobi iwe na amani.
Jehova mfalme, Baba,
Makabila yote ya Nairobi yawe na amani.
Mfalme Yesu,
Ukabila Nairobi uondoe, ukabila Kenya uondoe, uchafu Kenya uondoe. Linda Kenya iwe na amani.
linda Baba,
Ubariki rais wa nchi hii, ubariki msaidizi wake, ubariki mawaziri wake, ubariki walinda usalama wanatembea usiku na mchana kulinda usalama wa watoto wako.
bariki mfalme, bariki Jehova, bariki, bariki Jehova, Baba,
Na ndio sababu tunakumbuka jeshi la polisi, tunakumbuka jeshi la upelelezi, tunakumbuka walinda usalama, wale wanaolinda mipaka ya jeshi, mipaka ya nchi hii, wote Bwana wabarikiwe, neema yako iwatawale.
Mfalme Yesu, Jehova, Jehova, Mfalme, Baba, Mfalme, bariki Jehova,
Wengine walinda usalama hawa ni watoto wa kanisa hii, tunawabariki katika kazi ya ulinda usalama.
Mfalme Yesu, Jehova,
Popote wanapotembea, tembea na uwao.
Baba,
Wanapolinda usalama usiku na mchana, linda pamoja na uwao.
Mfalme Yesu, asante Baba, linda Jehova, watende Baba,
Sante kwa ajili ya wachungaji hawa, linda kazi za wachungaji, watende kazi kama wakina Paulo, watee pande milima na mabonde, wakiendeleza injili yako.
linda Yesu, endeleza Baba, Jehova, linda mfalme, Jehova, Mfalme Yesu, Mfalme Yesu,
Wakina Dorokasi wako hapa, ulete kuwalinda Bwana. Kumbuka wajane na mayatima Bwana, tunaomba kwao wawe na amani. Wewe ndio Mungu na baba yao. Yale hatujaomba Mwenyezi Mungu tuombe.
omba Baba,
Twaomba na kusema ya kwamba krusedi hii ililenga kuinua mioyo na imani ya watakatifu.
Mfalme, Jehova,
Krusedi hii ililenga kupanda kazi ya wachungaji.
Mfalme Yesu,
Krusedi hii ililenga kuendeleza amani ndani ya makanisa.
Yesu,
Wanapokaa hapa Dagoretti Cluster wakae na uwezo wako.
Baba,
Wanapokaa hapa Nairobi Milango yote iliyofungwa upate kufungua.
Fungua.
Laana mbele zao uondoe. Laana mbele zao uondoe. Wafanyabiashara wako ndani wabarikiwe.
Yehova.
Roho wa Bwana, wafanyakazi wabarikiwe.
Mfalme.
Yote wanayokuomba uwatimizie.
Mfalme Yesu.
Naomba kwa mamlaka, safari zetu za kimishonari hapa Nairobi twazikamilisha leo, na Bwana tupumzike nawe kwa usiku wa leo, na kila mmoja aonje mkono wako wa baraka, na ni kwa mamlaka na upendo wa Kristo Bwana mkombozi wetu.
Mfalme Yesu. Jehova. Baba. Amen.